Ni dharau, kwa sababu aliyekuja ni mzee mmoja na muhusika aliyefanya tukio. Polisi na serikali wasimame kwa dhati kutokomeza ukatili dhidi ya watoto. Hii maswala hii ya kimila ya kusema kuja kukaa, kuzungumza, kuja kumchinjia kondoo mtu aliyeumia sio solution. Mimi naitwa Rabiel Stefano Laizer, Meori Medu Kenya, baba wa mtoto aliyepata zuruba, Norin Rabiel Stefano Laizer. Kwa kweli tukio la mtoto limetokea. Mimi kama mzazi nimepokea kwa masikitiko, nimepokea kwa maumivu, nimeumia. Mtoto amesadikika amechukua hela 70,000 ya mjomba wake, na aliyesababisha hili tukio litokee, niweke wazi tu, kwa sababu mimi huwa siwezi kuficha ukweli, na mimi ni kiongozi, mimi ni balozi, na tena ndani ya Chama cha Mapinduzi ni hamasa umoja wa vijana tawi la Oligilai. Mtoto wangu ameumia, mjomba wake amemchoma mkono siku ya Jumapili. Sikupata taarifa mapema, wametulia Jumapili, Jumatatu, sijui kinachoendelea. Mimi nimeamka Jumatatu, maskini wa Mungu, nimeenda shambani, nikaenda kulima, nimeshindwa kulima kwa sababu kuna kitu ambacho nilikuwa naonyeshwa na Mungu, nguvu imeniishia. Nimerudi nyumbani. Nilivyoenda nyumbani sikupata taarifa yoyote. Jumanne ndio nakuja kuletewa taarifa baada nilivyotoka kazini majira ya saa 8 ndio nakuja kuletewa taarifa mtoto ameumia. Aliyeniletea taarifa ni wahusika ambao mtoto anakaa kwake kwao. Wanakuja kuniomba msamaha kwa sababu mtoto wamemuumiza. Mimi jibu nililo hapa kwa ufupi, sina kesi na mtu na sijamuona mtoto wangu aliyeumia. Kumbe hili swala ilifika ofisi ya kijiji. Walikutana Jumatatu wakajadili. Mimi kama mzazi wa mtoto sikushirikishwa, sina taarifa wakati huo. Wameenda polisi, wakatoka huko Jumanne, sijui mtoto amepataje matibabu. Ile Jumanne majira ya saa 8 ndio nakuja kuambiwa.
Kwa walikuja wakiwa wangapi na Wakasemaje?
Wakiwa wawili. Ndio walivyokuja hawakunikuta mimi nyumbani, wamemkuta babangu mdogo. Walivyomkuta babangu mdogo akanipigia simu, akaniuliza uko wapi? Nikamwambia siko mbali, niko na hapa barabarani, njoo kuna watu wamekuja. Nikafika hapo nikasema ngoja niende kwa sababu mimi ni balozi, yawezekana kuna tatizo liliotoka, na kwa balozi mtu yote anaingia usiku na mchana. Nilipofika pale nikakuta pikipiki iliyopaki hapo nje kwangu, mlango nilikuwa nimefunga. Nikaenda pale kwa babangu mdogo nikawakuta wazee. Kwanza nimeonyeshwa dharau, niseme ukweli, hii ni dharau, kwa sababu aliyekuja ni mzee mmoja na muhusika aliyefanya tukio. Wakaniambia tumekuja kuomba msamaha. Nikamwambia msamaha wa nini? Tunaomba msamaha. Nikamwambia tuambie kwanza, kama ni swala ambalo linasemeka tutakusamehe, lakini kama ni swala ambalo lisameheki tutakwambia haiwezekani. Akaambia mtoto nilimchapa, hasira ikanipanda, nikamshika mkono nikamchoma. Nikamwambia mtoto nakuchoma hii kidole usiendelee kuiba. Aliiba nini? Akaambia amechukua hela shilingi 70,000. Ya nani? Ya kwangu. Nani? John Jacob Metemi.
Ni mjomba wa mtoto. Kwa kweli mimi nilichowajibu, niliwaambia mimi sina kesi na mtu, sina kesi niliyofungua. Kama hili swala limefika serikalini, tayari hii kesi ni kesi ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Sawa? Na wako wahusika wanaosimamia hili swala la ukatili. Baada ya hapo wakaondoka. Walivyoondoka, mimi kama BABA WA MTOTO niliamka siku hiyo hiyo Jumanne, nikamtafuta ndugu yangu Wilgard Eliakim Madukenya, ni mdogo wangu yule, nikamwambia naomba unisindikize niende nikamwangalia mtoto aliyechomwa. Tumeenda na Wilgard Eliakim Madukenya, alimwangalia mtoto, ukweli hakuna mtu ambaye machozi hayajamtoka pale. Wilgard alilia, mimi nililia, pressure ilinipanda. Nilikaa, ilikuwa niingie kazini Jumatano, nilishindwa kuingia kazini, pressure ilinipanda. Nimekuja kuingia kazini Ijumaa. Ijumaa tano tulienda ofisini. Baada nilivyopata habari kwamba wanakutana ofisini, nilienda pale. Kulikuwa na mashauri mengi pale, lakini baadaye tulivyoingia ndio ikaja taarifa kusema mtoto ametoroshwa. Naulizwa, nikamwambia jamani, mimi niko kwenye giza. Mimi niko kwenye giza na mpaka sasa hivi sina mtoto aliyeungua, kwa sababu siamini Nori wangu ameumia. Siamini
Kwa mtoto ulimchukuaje?
mtoto. Namshukuru Mungu kwa sababu nilipata ukombozi. Dadangu wa kwanza kwenye familia kwetu amesimama kama dadangu, amesimama kama kakaangu kunitetea mimi mdogo wake. Siwezi nikasema walitaka kumaliza kienyeji. Mpaka sasa hivi bado wako ofisini, mimi nawasubiria majibu wanipe. Nimemaliza siku 7 kuanzia mtoto wangu aumie, siku 7 nzima mtoto wangu ameumia, sioni kinachoendelea. Kama dawati itanisaidia ikafika mahakamani, nitashukuru Mungu ili tuweze kutokomeza ukatili dhidi ya watoto.
Polisi walikuja kumhoji mtoto kupata ushahidi na vitu vingine.
Mpaka sasa hivi mimi sijaona polisi aliyefika kwangu kunihoji, sababu hata mimi mbeleni nitakuja kufungua kesi ya kukaa na mtu kumuuliza umemuumizaje mtoto wangu. Hii kesi iliyoko sasa hivi sijafungua mimi, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuja kufungua ya kwangu. Polisi na serikali wasimame kwa dhati kutokomeza ukatili dhidi ya watoto. Hii maswala hii ya kimila ya kusema kuja kukaa kuzungumza, kuja kumchinjia kondoo mtu aliyeumia sio solution. Wao kwa kimila ya Kimasai wanaangalia jeraha ya mtoto ya mtu aliyeumia. Aizo umepigwa damu ikamwagika. Kuna wanasema kondoo, kuna wanasema mbuzi. Ona, yani imegawanyika. Kuna kondoo wanasema kuangalia uzito wa mafuta, mbuzi wanasema sijui nini, kuna kauli fulani inayotumika. Lakini mimi ambaye ni kiongozi ndani ya Tanzania, na tena mimi niliyepandishwa ngazi kuitwa mheshimiwa balozi, kwa kweli hii mimi siko tayari izungumzwe kimila. Mahakama ndio itajua ukweli, mahakama ndio ina maamuzi ya mwisho.